Basi tunashukuru sana kwa nafasi nzuri na nakukaribisha tuende pamoja katika kipindi hiki kizuri cha ufungulivu.
Amen.
Siku ya Jumanne tulianza na somo letu ambalo linasema mfungwa mashuhuri. Tuliweza kuona ya kwamba mwanadamu anaweza kuwa amefungwa katika ulimwengu wa roho, na vifungo hivi vinamsababisha ashindwe kupata baraka zake ambazo Mungu alimuandalia.
Yes. Yes.
Tuliona kwamba kuna vifungo vya aina tofauti tofauti ambavyo vinaweza kumfunga mwanadamu akashindwa kufikia hatima yake ya kiroho ambayo Mungu alimwandalia.
Amen. Amina. Amen.
Miongoni mwa vifungo ambavyo vinaweza kumtesa mwanadamu ni vifungo vya kiuchumi, ni vifungo vya magonjwa.
Yes. Amen. Ndiyo.
Haya yote ni magereza ambayo yanafunga hatua za kiroho za mtu wa Mungu.
Yes. Amen.
Basi siku ya leo tunao mwendelezo wa somo hili ambapo tutaenda kuona ni jinsi gani unaweza kujitoa na kujinasua na kufunguliwa kabisa kutoka kwenye hicho kifungo.
Yes. Amen.
Mungu aliye hai aliachilia kibali cha kutuma mwana wake wa pekee.
Yes.
Yaani Kristo alivaliwa na roho ya Yesu ikakaa ndani yake, ikatembea pamoja naye, akafanya kazi ya kutufungua.
Yes. Amen. Amina.
Kristo alipotembea hapa duniani, Yesu mwenyewe alikuwa ndani yake ambaye ni Roho Mtakatifu.
Yes. Hey.
Alipoanza huduma alisoma kitabu cha Nabii Isaya kilichosema ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao.
Yes. Amen. Yes.
Mateka aliyokuwa akiwazungumzia sio mateka walio gerezani, wala sio gereza la Ukonga, wala sio gereza la kawaida la kimwili, bali ni mateka waliofungwa katika magereza ya kiroho, ndio ambao Bwana Yesu Kristo alikuwa amekuja kuwafungua.
Ndiyo. Hey. Yes. Amen.
Mafuta aliyomiminiwa ilikuwa ni mafuta ya kutangaza uhuru wa watu waliofungwa katika ndoa, waliofungwa katika uchumi, waliofungwa katika kazi zao.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Wanapanda mazao na mazao hayaoti, wanafanya shughuli hawaoni matokeo yake.
Yes. Ndiyo.
Lakini leo nimekuja na ujumbe ili upate kufunguliwa, kwamba ipo baadhi ya vifungo ambavyo unaweza ukarithi pia, vifungo vya kurithi.
Hey. Yes. Yes. Mm.
Tusome maandiko kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wake wa 5.
Yes. Amen.
Wakati tunaendelea, msomaji akitusomea, napenda nikukaribisha kwamba baada ya muda utapata nafasi ya kunipigia simu hapa studio ili niweze kusema na wewe juu ya kifungo cha aina gani kinachokutesa.
Yes. Yes. Yes.
Utanipigia baada ya muda kwa simu namba 0765 260 692.
0765 260 692.
Wewe ambaye unatambua kabisa ya kwamba tayari una kifungo unakifahamu, unaweza ukaanza kunitumia kabisa message.
Hey.
Baada ya muda tutaomba pamoja na wewe.
Amen.
Karibu msomaji.
Yes. Kitabu cha Kutoka sura 20 na mstari wa 5.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao
Usivisujudie. Ndio. Ndio. Mungu mwenye wivu. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu na cha nne
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
cha wanichukiao. Mkato. Amen.
Amen.
Amina.
Mungu anatoa onyo kwamba anao uwezo wa kuharibu maisha ya watu vizazi vitatu mpaka vya nne kwa uovu wa baba zao.
Yes. Ndiyo. Eh. Yes.
Kwa hiyo kuna vifungo vingine ukiangalia ndani ya familia vimetokana na uovu wa wazee waliotangulia.
Mm. Yes.
Kuna mambo yalifanyika ndani ya ukoo, kuna mambo yalifanyika ndani ya familia yameleta mateso kwa watu.
Ndiyo. Eh. Mateso.
Watoto wanapitia hali ambazo baba zao walipitia.
Yes.
Unakuta maisha yako unayoyapitia, na tukiangalia maisha ya baba yako, maisha ya babu yako, yote yalikuwa na kifungo cha aina moja.
Eh. Yes. Ndiyo. Moja.
Kama ni ugonjwa, ni ugonjwa wa kufanana.
Yes. Mm.
Kama ni umaskini, ni umaskini wa kufanana.
Yes. Ndiyo.
Roho za ulevi ni zile zile zinatembea.
Eh. Yes.
Uasherati, magonjwa mbalimbali yanapenya kizazi na kizazi kutokana na laana ya kurithi.
Ndiyo. Yes. Mm.
Kwa hiyo leo Mungu wetu anataka kufungua, anatoa ufunguo wa kuharibu laana, laana za kurithi na vifungo vya kupokea kutoka kwenye uzao.
Yes. Eh. Yes. Zote. Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina unayenisikiliza.
Amen.
Hapo ulipo ukijipeleleza, utaona maisha yako yanafanana na wazee waliotangulia.
Yes.
Kwa hiyo unajua kabisa hapa Nimefungwa kifungo cha kimenipa umashuhuri kupitia tabu nilionayo.
Mm. Yes.
Unakuta familia moja wana aina fulani ya mateso wanaoyapitia. Kwa hiyo familia inajulikana kwa sababu ya uovu walionao, kwa sababu ya mateso walionayo, kwa sababu ya magonjwa walionayo.
Yes. Uovu. Yes. Ndiyo.
Wale ni familia wanaokufa kwa kansa, wale ni familia wanaokufa mapema.
Yes.
Hicho ni kifungo, ni lazima kishughulikiwe, ni lazima kikuachilie.
Amina. Yes.
Usipokaa sawasawa kinaondoka na wewe. Usipoomba sawasawa utaishia mauti.
Ndiyo. Yes.
Lakini leo Bwana ametupa ujumbe, leo upate kufunguliwa.
Leo. Amen.
Naomba tusome kitabu cha Ezekieli,
Yes.
Ezekieli 18 mstari wa 2 na wa 3.
Yes.
Amen.
Amen.
Vifungo hivi ni vifungo ambavyo vinaweza kufunguliwa, kwa sababu kama kilizaliwa katika roho, ujue katika roho pia kinaweza kufunguliwa.
Yes. Amen. Yes.
Maisha ya mwanadamu huwa yanafungwa katika ulimwengu wa roho na kisha yanakuja kujitokeza katika ulimwengu wa mwili.
Ndiyo. Yes.
Leo nimekuja na ujumbe wa kukufungua katika vifungo vya rohoni.
Amen. Yes.
Vifungo vya rohoni havionekani kwa mwili, pingu za rohoni hazionekani kwa mwili, lakini zipo.
Yes. Ndiyo. Zipo.
Unatembea unaona kabisa ya kwamba nimekamatwa.
Yes.
Ukilala unaota ndoto mbaya, ndoto za kula vyakula, ndoto za kufanya ngono, ndoto za maagano.
Ndiyo. Yes.
Maana yake kuna kifungo kinakutesa.
Kifungo.
Tusome.
Yes. Kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 2 hadi wa 3.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Je, mshangao maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno?
Ndio.
Kiulizo, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, mkato,
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu. Ndio.
hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli.
Yes. Katika Israeli.
Nukta. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu anatoa ahadi ya kwamba kuna mithali walizoea ndani ya Israeli, kwamba wazee wamekula zabibu chungu, lakini vijana ganzi wameipata.
Yes. Ndiyo. Zabibu. Yes.
Hata waliokufa walikula ganzi, tunaipata sisi. Mateso yao tunayapata sisi. Anasema kuanzia leo hamta tena kuwa na sababu ya kuitumia mithali hii.
Leo. Yes. Amen.
Maana yake kila mtu abebe mzigo wake.
Amina.
Hautabeba tena mizigo ya wazee waliotangulia.
Yes.
Chochote kilitamkwa kwako kama laana, hiyo laana ibatilike kwa jina la Yesu.
Amina.
Hiyo laana iondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Laana za magonjwa, vifungo vya uchumi, leo nikuachie hapo ulipo.
Yes. Ndiyo. Amen.
Natamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Yeye ndiye aliyeitwa kondoo, mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Yesu. Yes.
Alipewa hicho cheo kwa sababu alijua ndani ya ulimwengu huu kuna watu wameteseka kwa dhambi.
Ndiyo. Watu.
Dhambi zimewafunga, dhambi zimewaweka kwenye magereza, lakini yeye alipigwa ili sisi tukae huru, ili sisi tukae vizuri.
Yes. Amina. Amen.
Uhuru wako unakuja katika maombi ya leo. Uhuru wako utatamkwa katika ibada hii fupi, na utaona mkono wa Bwana.
Yes. Ndiyo. Amina.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Viko vifungo vingine ni vifungo vya mawazo ya mtu.
Yes.
Akili ya mtu inakuwa imekamatwa, hawezi kuwaza mipango inayotakiwa, hawezi kupanga kitu kikapangika.
Akili. Yes. Amen.
Kila ukiwaza unawaza kwamba siwezi.
Yes.
Uwezo unao, lakini mawazo yako yametekwa, fikra zako zimetekwa.
Yes.
Leo fikra zako zikombolewe, zikombolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Nimetumwa hapa kukutangazia fikra zako zitakombolewa na kupanga mipango utapanga kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen. Yes. Amina.
Naomba msomaji utusomee
Yes.
kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wa 4 na wa 5.
Yes. Yes.
Kifungo cha akili ni miongoni mwa mbinu ambao shetani Huwa anaitumia kuwafunga watu.
Yes.
Kutokana na mafundisho ulionayo, kutokana na matukio uliowahi kuyaona, kutokana na mazingira ya familia uliyoyasoma, ya kwamba sisi ni watu maskini, sisi ni watu fukara, sisi ni watu tusioweza.
Amen. Amina. Yes. Maskini. Yes.
Ile fikra yako ikikamatwa katika maisha ya namna hiyo, hauwezi ukafanikiwa.
Yes. Amina.
Ndio maana unakuta watu wengine wanaishi kutokana na mawazo walionayo, hawawezi kupiga hatua yoyote.
Yes. Amina.
Hauna ubunifu kwa sababu fikra imekamatwa.
Yes.
Leo nakutangazia fikra yako inaenda kutekwa nyara na damu ya Yesu Kristo na utakombolewa.
Yes. Amina.
Tusome
Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili 10 mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura 10 mstari wa 4 hadi wa 5.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu, hata kuangusha ngome.
Ndio. sio za mwili, katika Mungu Hata kuangusha ngome.
Mstari wa 5.
Ndio.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
mawazo kila kitu kilichoinuka Ndio.
Na tukiteka nyara kila fikra, ipate kumtii Kristo.
Yes. kila fikra Amen.
Amina.
Kama tuna uwezo wa kuteka fikra zote ili zipate kumtii Kristo, maana yake shetani naye ana uwezo wa kuteka fikra yako ili mtii yeye.
Ndiyo. Hey. Yes. Yes.
Leo silaha ninayokuja nayo hapa ni silaha ya kiroho, sio silaha ya kimwili.
Ndiyo. Amen. Yes.
Nimekuja ili kuangusha kila ngome.
Yes.
Ngome iliyokushikilia, ngome iliyokufunga, imekufunga kwenye magonjwa, imekufunga kwenye mateso.
Ndiyo. Hey. Yes.
Hayo mateso ya kuachilie kwa jina la Yesu.
Amina.
Silaha nilionayo inaenda kupiga ngome zao.
Ndiyo. Amen.
Ngome yoyote iliyoinuka kinyume na wewe, silaha yoyote iliyoinuka kinyume na wewe, fikra yoyote mbaya, mawazo yoyote mabaya yanayokufanya ukose ubunifu, ukose mafanikio, ukose ndoa, ukose kazi, leo yatatekwa ili ipate kumtii Kristo.
yoyote, Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Hey. Yes. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Msikilizaji unayenisikiliza, unajua ya kwamba kuna eneo umefungwa.
Yes.
Andika message.
Yes.
Utanipigia baadaye.
Amina.
0765
0765 260
260 na 692.
692.
Vipo vifungo vingine ni vya maagano.
Maagano.
Maagano ya zinaa.
Yes.
Maagano ya damu. Yanakuingiza kwenye vifungo.
Yes.
Bila wewe kujua.
Ndiyo.
Unakutana na mtu umeingia naye kwenye ndoa.
Yes.
Umeingia naye kwenye uhusiano. Lakini baada tu ya kuingia kwenye uhusiano na huyo mtu, unaona kuna mambo yako yanaharibika.
Yanaharibika.
Haujui huyo mtu ametokea wapi.
Ndiyo.
Haujui ana vifungo gani ndani yake.
Yes.
Wakati unatambua wazi ya kwamba neno la Mungu linasema wakiunganishwa wanakuwa mwili mmoja.
Yes.
Sasa umeunganishwa na nani?
Hapo.
Tangu ulipozaliwa umekuwa na uhusiano na watu gani?
Ndiyo. Yes.
Je, unajua wana vifungo gani nyuma yao?
Hapo.
Ukiunganishwa na mlevi unakuwa mlevi. Ukiunganishwa na maskini unakuwa maskini.
Yes.
Ukiunganishwa na mwenye magonjwa na wewe anakupata. Unaona tu tangu ulipoanza mahusiano na huyu mtu, maisha yako yamekuwa yakiporomoka.
Ndiyo. Yakiporomoka.
Maisha yako yamekuwa yakiharibika.
Yes.
Leo tunakutenganisha na hilo agano.
Amina.
Leo tunakuharibia hilo agano.
Amen.
Upate kuingia agano jipya.
Yes.
Ndio maana Yesu Kristo alikuja ulimwenguni ili apate kutukomboa na akaachilia agano jipya kwa damu yake takatifu.
Yes. Ndiyo. Amen.
Naomba tusome.
Yes.
Tasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza.
Yes.
Sura yake ya 6 na mstari wa 16.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 16.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, ni mwili mmoja naye,
hamjui ya kuwa aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye.
Kiulizo.
Hapo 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 hapo.
Yes.
Mungu anasikitika juu ya watu wake.
Anasikitika.
Anaona watu wameungana na kahaba.
Yes.
Ukishaungwa na kahaba na wewe umekuwa mwili mmoja naye. Kahaba katika ulimwengu wa roho ni maana yake ni mtu aliyeunganishwa na miungu.
Ndiyo. Oh.
Ni mtu aliyefungwa na maagano.
Yes.
Ni mtu aliyefungwa na mateso.
Hana amani, ni mtu mwenye mateso.
Haipo. Mateso.
Ukishaunganishwa naye, na wewe umekuwa mwili mmoja naye.
Yes.
Kifungo alichonacho na wewe umeunganishwa nacho. Umeoa, pale ulipooa kuna agano gani?
Yes. Hapo.
Pale ulipooa kuna gereza gani?
Ndiyo.
Unaweza ukawa unadhani umeoa mtu, kumbe umeoa gereza.
Yes. Gereza.
Unadhani umeolewa na mtu, kumbe umeolewa na gereza.
Yes.
Leo hilo gereza lipasuliwe, hilo gereza likutapike.
Amina. Amen.
Natamka kwa jina la Yesu, kifungo chochote ulichounganishwa nacho kwa kupitia maagano, maagano ya zinaa, leo ya kuachilie.
Yes. Chochote. Ndio. Yes. Amen.
Ndio maana watu wanaota ndoto wakiunganishwa kwenye maagano ya zinaa.
Yes.
Unaota ndoto za kufanya ngono, maana yake unaunganishwa kwenye maagano.
Yes. Kwenye
Leo Yesu akuhurumie.
Amina.
Natamka huruma ya Mungu iwe juu yako, rehema ya Mungu iwe juu yako.
Amen. Amina.
Tusome kitabu cha Nabii Isaya, Isaya 28 mstari wa 18.
Yes. Yes.
Zipo familia ambazo ni familia zenye magonjwa sugu.
Yeah. Yes.
Kama hapo unaponisikiliza una ugonjwa sugu ambao umekaa muda mrefu, miaka na miaka, wengine ni tangu wamezaliwa, wana magonjwa ya sickle cell, wana magonjwa ya pumu.
Hey. Ndio. Yes. Yes. Hey.
Hiyo pumu ni kifungo.
Ndio.
Leo utoke kwenye huo ugonjwa.
Yes.
Nazungumza na watu wenye magonjwa ya HIV, magonjwa yasiyopona katika hali ya kawaida, lakini nimetumwa hapa, nimepewa mafuta ili niyafungue magonjwa ulionayo.
Hey. Ndio. Yes. Amina.
Haijalishi ni ugonjwa ambao umekosa matibabu hospitalini, lakini mbele za Bwana hakuna linaloshindikana, hakuna lisilowezekana.
Ndio. Yesu. Amen. Amina.
Yote yanawezekana mbele ya Mungu watu.
Amen.
Tusome.
Yes, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 28 na mstari wa 18.
Ndio, ndio, soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika.
Agano lenu mliloagana na mauti litabatilika.
Tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama.
Ndio, mapatano yenu na kuzimu hayatasimama.
Pigo lifulikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo.
Yes, ndio.
Nukta. Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Patano, agano na mauti leo linabatilika.
Ndio. Amen.
Zipo familia wanapatano na mauti.
Yes.
Kila mwezi ukifika, kila miezi ikifika, mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, watu wanakufa.
Yes. Wanakufa.
Hicho ni kifungo, hilo ni gereza.
Yes.
Leo huo mashuhuri wa mauti tunauondoa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Wameshajua na wameshaweka bajeti kwamba ikifika Disemba kuna kuzika.
Yes. Yes.
Mwaka huu hamtazika kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nasema hamtazika, hatokufa mtu.
Yes. Yes.
Hili neno linapita, nabatilisha hilo agano na mauti.
Ndio. Yes.
Neno la Mungu linasema hivi, ipo nira, ipo kifungo, lakini kitaondolewa kwa kutiwa mafuta.
Ipo. Ndio. Amina.
Yapo mafuta tumewekewa leo, yataenda kushuka kwenye familia yako, yataenda kushuka kwa mtoto wako, yataenda kushuka kwenye nyumba yako, yataondoa kila aina ya nira, kila aina ya kifungo, kila aina ya gereza.
Yes. Amina. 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 Yes. Ndio. Hey.
Utakuwa huru kweli kweli.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nabii Isaya anasema pale katika sura yake ya 10 mstari wa 27 kwamba upo mzigo, upo mzigo, na huo mzigo utaondolewa kwa kutiwa mafuta.
Hey. Yes. Upo. Yes. Ndio. Mafuta. Yes.
Haleluya.
Amin.
Haya mafuta tunayosema ndio yale yale ambayo katika chuo cha Nabii Isaya Kristo aliwaambia wamsomee kitabu cha Luka.
Yes. Hey. Yes. Yes. Amen. Yes.
Kitabu cha Luka.
Yes.
Nisomee kitabu cha Yohana.
Yes.
Yohana 8 mstari wa 34,
Yes. Kitabu.
na mambo yatakaa sawa sawa.
Amen.
Yes.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari wake wa 34.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Akawajibu. Ndio. Ehe. Ni mtumwa wa dhambi.
Nukta. Amen.
Hapo hapo.
Amina.
Dhambi yoyote inaleta utumwa, inaleta vifungo, inaleta kuonewa, inaleta mtu kukosa amani, inaleta mtu kukosa uhuru, inafanya ndoa zinaharibika, inafanya uchumi unafilisika, biashara za watu zinafilisika.
Yes. Amina. Amen. Yes. Yes. Ndiyo.
Kuna watu ambao kila wakianzisha biashara, hiyo biashara inakufa.
Yes. Ndiyo. Inakufa.
Hicho ni kifungo, hilo ni gereza.
Kifungo.
Na leo tumetumwa hapa ili upate kufunguliwa, ili upate kuachiliwa.
Yes. Hey. Amina. Amen.
Hautakaa tena gerezani, hautakaa tena kwenye mateso.
Yes. Ndio.
Yapo magonjwa, magonjwa yanayokaa muda mrefu sana.
Hey.
Kwa nini usipone huo ugonjwa?
Yes. Kwa nini?
Kwa nini wasione kwenye vipimo maabara?
Yes.
Ukiingia maabara havionekani, kwa sababu ni kifungo cha kiroho, ndio maana havionekani.
Ndiyo. Yes.
Lakini leo tunasema hivi, kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Leo. Ndio. Yes. Hey.
Kwa hiyo kama hiyo kifungo ulicho nacho kilizaliwa kwa roho, maana yake ni roho, na leo tutakitoa.
Amina. Ndio. Yes. Amen. Amina.
Mungu wetu ni roho, Mungu wetu ni moto ulao.
Hey. Yes.
Naachilia moto saa hii, na kabla sijaachilia huu moto, nataka unipigie simu uniambie unapitia kifungo cha namna gani kwenye mateso yako, kwenye maisha yako.
Moto. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Piga simu namba 0765
0765 260
260 692. Majira haya ninafungua laini upate kunipigia msikilizaji, niongee na wewe, useme na mimi ni wapi unapopitia changamoto, na nitaomba pamoja na wewe, Mungu atakufungua.
692. Yes. Yes. Amen.
Yale mafuta tuliyopewa yataenda kukugusa na kuondoa ile nira inayokufunga.
Yes. Amina.
Wakati huo msomaji, nisomee Isaya 10:27 na Roho Mtakatifu awafunulie maandiko.
Yes. Amina. Amina.
Nipigie sasa simu 0765
0765 260
260 692.
692.
Kuna msomaji yuko kwenye line tayari. Halo? Naomba punguze sauti ya redio yako. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Elisha natokea Kibaha.
Elisha, karibu nikusikie.
Asante.
Una tatizo gani Elisha?
Yani tatizo linanisumbua yani uchovu mwingi yani.
Uchovu mwingi, mwili wako unakuwa na uchovu masaa yote. Nitakuombea leo, Mungu atakusaidia. Endelea kusikiliza. Halo, kwenye line nani mwenzangu?
Halo, naongea na Saidi Siraji Mohamed.
Saidi, karibu sana. Unapitia changamoto gani?
Asante sana. Halo.
Ndio nakusikia.
Mimi bwana nina changamoto sana katika maisha, na sio mimi tu, karibuni sisi wote katika familia
Familia nzima.
nzima. Dadangu wa kwanza akazalisha watoto wawili, alafu maisha yake yamebadilika, amekuwa magumu.
Ndio.
Dadangu wa pili kasalitiwa na mumewe, alikuwa askari mwanajeshi, pesa zote milioni 100 kazila na kahama nyumbani. Mimi pia hapa nilipo na miaka 45, sina ndoa zaidi tu ya kuzaa wanawake mitaani, lakini pia nina changamoto
Unazaa na watu barabarani, mitaani, lakini hauna ndoa.
ya nne, nimeachishwa kazi.
Leo nitakuombea, usiondoke, endelea kusikiliza hapo hapo, Mungu atakufungua.
Amen.
Karibu kwenye line, nani mwenzangu?
Amina.
Naongea na Erasto kutoka Vingunguti.
Elasto, karibu sana, nikusaidie.
Mimi natafuta kazi sana.
Haupati kazi, leo nitakuombea upate kazi.
Amen.
Karibu kwenye line, nani mwenzangu?
Bwana asifiwe baba.
Amina, karibu sana, unaitwa nani?
Naitwa Neema Abel John.
Neema, una tatizo gani? Tukuombee.
Nakuwa naota ndoto mbaya afu na vitu vinakuwa vinatembea mwilini.
Vitu vinatembea mwilini, ndoto mbaya, leo nitakuombea, Mungu atakusaidia.
Amina.
Kwenye line karibu, nani mwenzangu?
Kwa majina naitwa Anastasia.
Anastasia, karibu.
Asante. Nilikuwa nikisumbuka na ndoto za kurudi, yaani kama niko shule
Unaota kama upo shuleni.
bado nasoma yani.
Leo nitakuombea utoke kwenye hicho kifungo cha kurudishwa nyuma. Endelea kusikiliza, usiondoke.
Amen.
Halo, nani mwenzangu?
Naongea na Good Luck.
Good luck, karibu sana. Roho Mtakatifu awe nawe.
Nasumbuliwa na ndoto mbaya na mke wangu anasumbuliwa na maradhi hapa na pale, anaumwa afu mpaka haonekani kama vile anaishi ni kitu gani.
Maradhi hayaonekani kwenye vipimo.
Akivaa na mara pressure, mara hivi mara hivi, havijulikani, yaani kama vile ulete yani.
Nitakuombea leo pamoja na mke wako, Mungu atawafungua.
Amen.
Amen.
Halo, nani mwenzangu? Katika line nakusikia. Halo?
Halo,
Nakusikia, unaitwa nani, unatokea wapi?
naitwa Catherine Sawa.
Catherine, karibu nikusikie.
Kwa naomba maombi kwenye familia yetu, kuna roho ya mafarakano.
Catherine, nitakuombea leo leo, usiondoke, endelea kusikiliza kipindi, mwishoni nitakuombea. Basi popote pale ulipo utapiga simu 0765 260 692.
0765 260 692.
Halo, kwenye line, karibu.
Mimi naitwa Zena Kibunde.
Zena, karibu sana.
Mimi na matatizo na watoto wangu,
Wana matatizo gani?
wanaumwa na kazi hawapati.
Ndio. Leo nitakuombea magonjwa yaondoke kwenye familia na uchumi wenu upate kufunguliwa. Usiondoke, endelea kusikiliza kwenye line. Halo, karibu na kusikia.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Amina, unaitwa nani?
Naitwa Esther. Habari ya kazi hapo?
Esther, karibu sana. Ni njema kabisa.
Mimi nina changamoto yangu, nilianzisha ujenzi tangu 2008 mpaka dakika hii haujaisha na sielewi elewi tena ninachokishika hakisikiki.
Ndio. Ulifikia kiwango gani?
Nimefikia kiwango cha kwenye linta na mpaka inaporomoka.
Hapo kwenye linta ndo penyewe wanapopazuiaga. Leo Mungu atakufungua na utaona matokeo. Endelea kusikiliza.
Amen.
Halo, nakusikia nani mwenzangu?
Halo.
Ndio.
Naitwa Hansi.
Hans, karibu sana.
Asante. Mimi nasumbuliwa sana na nataka nitoke kwenye vifungo vya dhambi.
Dhambi.
Ndiyo.
Dhambi unashindwa kuiacha, unajikuta unarudia pale pale.
Ndiyo.
Ndio, leo nitakuombea.
Na hiyo inasababisha hata kuna sehemu baadhi ukienda unakataliwa, yani mambo yangu hayaendi. Ndiyo, alafu pia ndoto mbaya, naota bado niko shule kati nishamaliza.
Leo Mungu atakusikia na nitakuombea, na unatakiwa uchukue hatua. Unatokea wapi?
Nipo Kimara.
Upo Kimara. Nitaomba kesho siku ya Ijumaa pia ufike kanisani Boko Magengeni.
Ndiyo.
Amen.
Tutakuombea na tutakuelekeza zaidi jinsi ya kufunguliwa vifungo vya dhambi pamoja na roho za kukataliwa. Karibu sana.
Amina.
Endelea kusikiliza. Halo, nani mwenzangu?
Halo, naitwa Stefania.
Stefania, karibu na kusikia.
Mimi na matatizo, mume wangu anakosa kazi, anapotafuta.
Ongea kwa nguvu kidogo.
Nasema mimi shida yangu,
Ndio.
mume wangu anakosa kazi, pia anapotafuta kazi.
Mume wako anatafuta kazi apati. Anaitwa nani mume wako?
Anaitwa Victor Mohamed.
Basi nitakuombea pamoja na mume wako. Mmefungwa katika uchumi, lakini Mungu wetu ni moto ulao, ataenda kuwafungua. Endelea kusikiliza.
Amen.
Halo, nani mwenzangu nasikiliza? Halo? Halo?
Habari.
Salama, habari ya uzima, uko wapi, unaitwa nani?
Salama. Niko Kibaha, naitwa Mary. Mimi kuna roho za mauti zinanitesa.
Roho za mauti.
Mjane, nimefiwa na mume, nimefiwa na mwanangu.
Patano la mauti. Leo nitabatilisha hilo patano la mauti ndani ya familia yako. Mungu akunusuru na upate kuwa hai.
Amen.
Nitaomba pia uchukue hatua ufike kanisani Boko Magengeni na Mungu atakugusa.
Yes. Amina.
Halo, nani mwenzangu kwenye line?
Naitwa Emilia Clemens Kobelo,
Emilia, nakusikia, unatokea wapi?
natokea Kibaha maili moja.
Ndio, tatizo gani unalo?
Tatizo langu, kakaangu anaumwa, anaanguka kama vile kifafa.
Anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Elasto Clemens Kobelo.
Elasto, tutamwombea leo.
Amina. Tatizo lingine, ana mtoto wake anaitwa Edgar Elasto, ameingia kwenye kundi la wizi kwamba anadokoa.
Ndio.
Alikuwa anakaa hapa nyumbani, sasa hivi hii wiki ya tatu kama mwezi unaenda hajarudi, na watu tukimwambia watu wamwambieni arudi nyumbani, hahitaji, kasema yeye hataki tena kurudi nyumbani, ameamua kuishi maisha yake.
Tutamwombea, atarudi, atafunguliwa. Endelea kusikiliza leo, mkono wa Mungu utakuwa juu ya nyumba yenu.
Amen.
Amina. Lingine, na mume wangu anaitwa James Anderson Kodanga, alikuwa na maisha yake tu, tulikuwa na maisha yetu, tulikuwa tunafanya biashara zetu vizuri, lakini sasa hivi maisha yameyumba, hajui wapi pa kuanzia, kila anachokishika kinashindikana, hana kazi, yupo tu.
Ndio.
Kwa hiyo tuna familia, naomba Baba utusaidie ili aweze kusonga mbele tena.
Leo Mungu atawagusa, endelea kusikiliza.
Amen.
Halo, kwenye line nani mwenzangu?
Naitwa Sara Samson.
Sara, karibu sana.
Mimi kama
Na nakusikiliza vizuri, ongeza sauti. Unatokea wapi?
nipo Goba.
Goba, karibu sana. Una tatizo gani?
Sikio linaniuma toka jana, sasa leo nimeamka limeziba kabisa, nilikuwa nasikia kwa mbali.
Sikio linauma sana. Mungu atakugusa leo, nitakuombea. Damu ya Yesu Kristo ikutakase mwili wako na nafsi yako. Pia nakukaribisha Boko Magengeni kanisani mahali tulipo.
Amen.
Kesho jioni ibada ya ukombozi na ufungulivu, na pia Jumapili kuanzia saa 1 ibada kuu, usikose.
Amen.
Nitakuombea leo, usiondoke kwenye line, kwenye redio yako, endelea kusikiliza. Halo, nani mwenzangu?
Salama, habari ya uzima baba?
Ni njema kabisa. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Sia, natokea Salasala.
Ndiyo, karibu sana.
Asante, mi shida yangu kubwa ni uchumi.
Uchumi
Kila tukiwekeza hela kidogo linatokea tatizo, watoto wanaumwa.
hicho ni kifungo, na leo Mungu atakugusa. Damu ya Yesu itaingia kwenye familia yako kufungua uchumi.
Amina, amina,
Nitakuombea, endelea kusikiliza.
amina,
Jitahidi sana utafute nafasi ufike kwenye maombi na Mungu atakutembelea.
amina.
Halo, kwenye line nani mwenzangu? Halo?
Halo. Hey.
Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Ninaitwa Christina.
Ndio, una tatizo gani niweze kukuombea siku ya leo?
Ninatafuta mtoto.
Unatafuta mtoto kwa muda gani?
Mwanangu mwingine mkubwa.
Mwingine ni mkubwa, lakini unataka mtoto mwingine. Basi wakati wa maombi utashikilia tumbo lako, na nikianza kuomba Mungu atakugusa.
Amen.
Karibu kwenye line, nani mwenzangu?
Halo.
Punguza sauti ya redio yako, alafu nitajie jina lako na mahali ulipo.
Naitwa Maua, niko Tegeta.
Ndiyo, karibu sana.
Naomba umwombee mwanangu, macho yake yameziba hasikii.
Ana umri gani?
Ana miaka 16.
Leo uko naye hapo?
Jafa yuko yeye chumbani kwake.
Sawa, wakati wa maombi naomba uwe naye karibu na Mungu atamgusa, muujiza utaupata.
Amen.
Karibu kwenye line, nani mwenzangu?
Mteja uliyempigia amekusubiri.
Karibu kwenye line. Naomba punguze sauti ya redio kwanza.
Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Na uzima, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mchungaji, namshukuru Bwana Yesu.
Ndiyo, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Timothy na Timothy Mlenda, naishi Kigamboni.
Karibu sana.
Asante, nasumbuliwa tumbo lina wiki sasa, tumbo linaniuma vibaya sana, ngiri kama zingiri singiri linaniuma vibaya sana, sana alisha sana.
Tumbo.
Tumbo na tumbo tu.
Basi nitakapoanza maombi, kamata kwenye tumbo lako, utapata muujiza wako usiku wa leo.
Amina, amina mtumishi.
Mungu atakutembelea, endelea kusikiliza.
Amina, amina.
Na pia nakukaribisha ufike kanisani Boko Magengeni. Umewahi kufika Boko?
Bado sijawahi kufika Boko.
Tafuta mwelekeo wa kufika Boko, ukishavuka Pantoni tafuta gari zinazokwenda Bunju.
Niko
Kabla ya kufika Bunju kuna kituo kinaitwa Boko Magengeni. Ukishashuka Boko Magengeni, uliza kanisa la House of Prayer, liko nyuma ya kituo cha Oilcom.
Amina mtumishi.
Jumapili hii nakukaribisha sana, utapata ufungulivu na upo muujiza wako. Chukua hatua ya kiimani kuelekea kanisani.
Amin. Amina, amina mtumishi.
Amen.
Amen.
Na kukaribisha wewe unayenisikiliza, piga simu 0765
0765 260
260 692.
692.
Yes. Msikilizaji kwenye line unaitwa nani?
Naitwa Jonas, nipo Goba.
Ndio, karibu sana Jonas.
Na nataka uniombee.
Ndio, nikuombee juu ya nini?
Nipate kazi.
Jonas, nitakuombea na utapata kazi. Endelea kusikiliza leo wakati wa maombi utainua mikono yako juu. Karibu kwenye line, nani mwenzangu?
Roho Mtakatifu.
Amina. Awe nawe pia.
Naomba nisaidie kwenye masomo yangu.
Punguza sauti kwanza ya redio yako, punguza sauti nikusikie. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Nsiola, natokea Tabata Maji Chumvi.
Tatizo lako ni nini?
Kwenye masomo.
Masomo, nitakuombea leo na Mungu atakufungulia.
Amen.
Amen.
Endelea kusikiliza. Karibu kwenye line, nani mwenzangu?
Naongea na Beatrice Kiwaga.
Ndio.
Mimi naomba umuombee mwanangu anasumbuliwa na kifua.
Kifua. Leo wakati naomba utamwekea mkono kwenye kifua chake na Mungu atamtembelea, atamponya.
Amen.
Sawa.
Hello, nani mwenzangu?
Mimi Edward Demetrius Chegefu hapa.
Edward, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Mimi nakaa kitongoji cha Kinzudi. Familia yangu inapitia changamoto, mama yangu anasumbuliwa sana na miguu na mwanangu pia anasumbuliwa pia na miguu. Nilikuwa naomba maombezi yako ili Mungu aweze kunifungua.
Hayo magonjwa mama yako anayo na mtoto wako anayo.
Ndio.
Ndani ya uzao manake inatembea ndani ya vizazi na vizazi. Leo Mungu atakata hilo agano na wote wafunguliwe.
Amen.
Na pia na mimi swala la kiuchumi limenifunga sana kupata kazi na nini.
Nitakuombea leo, endelea kusikiliza, utauona mkono wa Mungu.
Sawa, tunashukuru. Amina.
Karibu sana, karibu sana. Pia nakukaribisha kanisani kesho, tuna ibada njema ya jioni.
Amina, amina.
Na pia siku ya Jumapili ibada kubwa kabisa pale Boko Magengeni, utauona mkono wa Mungu.
Amen.
Karibu kwenye line, nani mwenzangu?
Naitwa Justin Daudi.
Ndio, unatokea wapi?
Niko Mbweni.
Karibu sana, nikusikie tatizo lako ni nini?
Maana mimi nasumbuliwa na uchumi na magonjwa ya sukari.
Magonjwa ya sukari na uchumi, leo nitakuombea, Mungu atakugusa.
Amen.
Utafunguliwa, utapokea muujiza. Endelea kusikiliza. Wakati wa maombi utainua mikono yako. Halo? Karibu, ongeza sauti kidogo nikusikie.
Halo?
Nakusikia sasa. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Helena Thomas.
Helena, karibu sana.
Mchungaji, mimi nina shida.
Ndio.
Maana kila nikibeba mimba zinatoka miezi 6, najifungua hamna kitu. Alafu nina matatizo tumbo linakuwa linaniuma balaa. Na ninakuwa ninaota ndoto, yani mara kwa mara ndoto ambayo huwaga naikumbuka, naota kuwa napigana sana majoka majoka, yani ninakuwa napigana nao nyoka wanakuwa ni wengi sana.
Unatokea wapi wewe?
Nipo Kimara.
Upo Kimara. Tatizo lako litamalizika kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Leo nitakuombea, lakini ni lazima ufanye juhudi tuonane.
Amen.
Fika Boko Magengeni, utakutana na makuhani wa Kristo ambao wamepewa mamlaka ya kuharibu ngome zote. Ujitahidi sana, kama sio kesho, Jumapili hii usikose.
Mungu atakutembelea.
Amen. Amen.
Kwenye line nani mwenzangu nakusikia?
Naitwa Ahmad Matibla.
Karibu sana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi tatizo langu nimedhulumiwa, napataje haki yangu?
Ati haki gani hiyo unayoitafuta?
Nimedhulumiwa pesa zangu nimedhulumiwa.
Umedhulumiwa pesa. Nitakuombea na hao waliokudhulumu, haki ya Mungu itarudi, utarejeshewa.
Amen.
Endelea kusikiliza, utapata haki yako.
Amen.
Basi majira haya ni majira mazuri tunapokwenda kuomba na wote ambao wametupigia simu.
Yes.
Wewe uliopo hapo nyumbani, uliopo sebuleni, utainua mikono yako na nguvu za Mungu zitakushukia.
Yes. Amina.
Popote pale ulipo na changamoto ya aina yoyote, tunaenda kuomba pamoja na wewe.
Yes. Amen.
Tunaenda kutamka pamoja na wewe.
Amina.
Lipo andiko moja ambalo mtumishi wa Mungu tusomee,
Yes. Isaya.
na itaenda kufunguliwa. Isaya 10:27.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 10 na mstari wa 27. Nitasoma kwa jina la Yesu. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako,
Itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako,
na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
nira yake shingoni mwako, itaharibiwa kwa kutiwa mafuta.
Amen.
Basi majira haya tunakwenda kuomba kila nira iliyokushikilia, kila kifungo kilichokufunga, mahali popote ulipokamatiwa, uliowekwa kwenye mashimo, uliowekwa kwenye magereza, natamka kwa jina la Yesu, hilo gereza likutapike, hilo gereza likuachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yoyote. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Naachilia mafuta, mafuta ya urejesho, urejesho wa amani yako, urejesho wa kibali chako.
Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu mwenyewe akakufungue, kwa maana damu ya Yesu Kristo inavunja kila nira, inaharibu kila nira, inabomoa kila gereza, misingi ya gereza lililokushikilia, gereza la ndoa, gereza la uchumi, gereza la umaskini, leo hii nalipangua, nalivunja kila nira, kila mnyororo, kila pingu zilizokamata miguu, haupigi hatua, zilizokamata mikono, kila unachoshika kinaharibika.
Yesu. Yes. Damu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yes. Ndio. Ndio. Hey. Yes. Amina. Linavunjika. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Yes.
Hiyo nyororo, hiyo kamba, hizo pingu zipasuke leo, zipasuke sasa.
Hey. Kamba. Ndio. Pasuka. Pasuka.
Naita moto, moto ulao, moto ulao ushuke sasa, kuchoma minyororo ya chuma, pingu za chuma zinaharibiwa kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu. Moto. Moto. Yes. Moto. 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 Moto wa Yesu. Jina la Yesu.
Naziharibu, nazikata, nazivunja magereza, kila komeo, kila mlango, malango ya chuma ya kiroho yaliyokufunga leo hii napasua, naharibu, navunja kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Ndio. Hey. Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Hey. Pasuka. Yes. Vunjika. Jina la Yesu.
Naharibu sasa malango yote yaliyokushikilia, malango yote yaliyokufunga, mitego yote ya kichawi, mitego ya kishirikina, nguvu za giza, mamlaka za shetani, falme zote zilizokushikilia, mamlaka zote zilizokufunga, hayo majeshi ya ulinzi yaliyokulinda ili usitoke, yanakuachia, yanakuachia.
Yes. Marango. Marango. Yes. Imeteguliwa. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Hey. Zinakuachia. Ndio. Yes. Yanakuachia. Yanakuachia. Yanakuachia.
Walinzi wote wa kipepo, walinzi wote wa kichawi, natamka kwa jina la Yesu, wakuachie leo, wakuachie sasa, na wasambaratisha yoyote yule unayeota ndoto, unakula vyakula, unayeota ndoto, unalala, unabebwa, unachukuliwa.
Wote. Ndio. Hey. Yes. Yesu. Waachie. Waachie. Yes. Yeah. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuanzia sasa, toka kwenye gereza, toka kwenye gereza.
Hey. Jina la Yesu. Ka.
Kifungo cha uchumi, roho zote za kufilisika zikuachie leo, zikuachie sasa.
Ndio. Roho. Yes. Zikuachie. Zikuachie.
Natamka kwenye ulimwengu wa roho, kila kifungo kiachie sasa, kiachie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina. Kifungo. Kiachie. Kiachie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Napoamsha damu ya Yesu Kristo ipite kwenye familia yako, ipite kwenye sebule yako. Wewe ambaye umerithishwa magonjwa, wewe ambaye umerithishwa vifungo, kifungo chochote ambacho kimekaa vizazi na vizazi, hilo agano la mauti nalibatilisha.
Yes.
Wapo wengine ambao wana mauti, wana vifo haviishi, Wanarithishana. Leo nabatilisha kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Basi majira haya napenda nikukaribishe kabisa katika ibada ambayo itafanyika kesho pale Boko Magengeni.
Yes. Amen. Yes.
Jioni, maombi haya ya jioni ya ufungulivu. Fika Boko Magengeni.
Yes.
Ukishuka pale unaulizia kanisa la House of Prayer, Shield of Faith Christian Fellowship.
Yes.
Kuanzia saa 10 jioni ibada itaendelea, na siku ya Jumapili hii patakuwa na nguvu za Mungu zikitembea katika ibada takatifu.
Amen.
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 Basi majira haya narudisha kipindi kwa mtangazaji.
Amina.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Asante sana.
Msikilizaji, shukrani nyingi pia kwako kwa sababu ninaamini umepokea, ninaamini ya kwamba sasa umebarikiwa na kifuatacho ni kuchukua hatua. Mtumishi wa Mungu ametukaribisha pale kanisani kule Boko Magengeni. Nimesikiliza mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali ambazo wengi mnazipitia. Ninaamini katika kuchukua hatua. Ninaamini katika kuamini kile ambacho mtumishi wa Mungu amesema na wewe.
Amen.
Nikutakie tu usiku mwema wenye baraka tele. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina, asante sana na wakaribisha wote.
Amen.
Amen.
House of Prayer, Shield of Faith.